Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Yako mengi sana ambayo yanaweza kukupa furaha in one way or another katika maisha haya ambayo tunazidi pia kuweza kuenjoy, lakini kubwa zaidi ni wewe vile vile kuweza kufanya mambo yale ambayo unahisi ya kwamba yatakupa pia furaha, au sio? Nimekuwa nikisisitiza sana hili kwa sababu kuna usemi ambao unaosema ya kwamba tunaishi mara moja. Diamond Platnumz, once again Zari the Boss Lady, lakini pia Mange Kimambi kama imeweza kuvaa hivi sura mpya kabisa kwa yale mengi ambayo pia yanayozidi kuendelea katika maisha ya hawa watu ambao ni ma celebrity. E bwana, most of the time napenda sana kudeal na mashabiki kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho nyie mnawish kiweze kuwa na mwisho wa siku tuweze kukifanya ili tu katika namna moja ama nyingine tuweze kujenga basi ama celebrity wa kwetu waweze kwenda katika ile njia ambayo ni stahili, kwa sababu mwisho wa siku kama wanakuwa wanapoteza hivi, lakini sisi ambao tuko nje ya mchezo tuna macho yale ya kuweza kuona kwa ukaribu zaidi, au sio? Design kama Diamond Platnumz alikuwa kimya sana kipindi kile ambacho ameachana na Zari the Boss Lady, na kila mmoja hivi akawa na maisha ya kwake tofauti kabisa. Lakini point sasa ikaja tena baadaye wakati Zari ameweza kuweka bayana ya kwamba anakwenda kuolewa, kama Diamond Platnumz akajitokeza tena kuweza kuongea sana na kuweza kumwanika Zari the Boss Lady mabaya yake mengi sana. Lakini pia watu wengi sana pia ikiwemo mashabiki wengi ambao pia ni wa hapa ndani ya News TV wamekuwa pia vile vile wakitupia komenti zao nyingi na kuweza kuniuliza swali hili ya kwamba huyu Diamond Platnumz ilikuwaje mpaka akawa kimya sana, na baada ya kusikia tu Zari the Boss Lady anakwenda kuolewa ndio akajitokeza na kuweza kumchafua Zari na kuweza kuanika pia mabaya yake mitandaoni. Lakini pia mwisho wa siku akaweza pia kufanya interview katika baadhi ya vyombo vya habari na kuweza pia kuanika mabaya yale ya Zari. Watu kama wakazidi kuchekecha hivi katika namna moja pia ama nyingine, kusema tu ya kwamba Diamond Platnumz design kama anampenda bado Zari the Boss Lady. Ndio maana alipopata zile habari ya kwamba Zari anakwenda kuolewa, kama zikampa wenda wazimu hivi, japokuwa hajaweza kukabayana, na ndio jinsi tu ambavyo akaanza kumchafua, kwa sababu mtu kama hayupo moyoni mwako wala umpendi, ukisikia anakwenda kuolewa hautaweza kuongea lolote, utamwacha tu aende. Tena mwisho wa siku atakuwa amekupunguzia ule msalaba wa usumbufu kuweza kuona kwamba anakusubiria, kumbe wewe hauna malengo naye hata limoja, au sio? Lakini ndio iko hivyo, Zari tayari anakwenda tayari kuolewa, na mwisho wa siku kama process hivi zinakamilika kamilika in one way or another, na mwisho wa siku anytime tutakupa tu habari ya kwamba Zari bwana, kwa siku ya leo ndio siku pekee ambayo anakwenda pia kuolewa rasmi kwa heshima zote kabisa, na vile vile pia kwa mipango jinsi ambavyo inavyosukwa, tunaona ya kwamba atakwenda kuolewa kwa kufunga pingu za maisha kabisa, au sio? Lakini tena mtafaruku mwingine ambao uliovaa sura mpya ni pale tu ambapo baada ya yote kutokea na Diamond kuongea mambo mengi sana baada ya kusikia Zari anakwenda kuolewa, yakaweza sana kuvaa tena sura nyingine mpya kabisa zaidi ya ile ya mwanzo, kwani inaonekana ya kwamba Diamond Platnumz design kama yupo kitu kimoja hivi na mwadashosti wa kuitwa Mange Kimambi, kwani yako mambo mengi sana ambayo Mange kama anayafanya hivi kwenye mitandao kwa ajili ya kuweza kumchafua Zari, lakini pia mwisho wa siku naye Diamond anafanya pia the same. Ukiangalia breaking news ambayo imeweza kutufikia ghafla ni ile story ambayo inayomhusu mwadashosti wa kuitwa Mange Kimambi ambayo ameweza kuannounce katika mitandao ya kijamii. Mwezi wa 5 tarehe 3 ndio siku ambayo Zari the Boss Lady atakuja tena Tanzania kwa ajili ya michakato ya kwake. Lakini sasa mwisho wa siku Zari akaweza kutoa ujumbe mzito sana, ujumbe wa kwanza kwa polisi, lakini kwa TRA, kwa serikali nzima, lakini pia vile vile ule ujumbe umfikie mpaka Rais Magufuli, ndo ambao jinsi ambavyo alivyoweza pia kutoa in one way or another. Alisema ya kwamba serikali ya Tanzania imekuwa ikiwakamata watu na kuwachukulia hatua za kisheria, hasa tu pale ambapo wanapokuwa wakifanya makosa ya kimitandao, kuweza kuporomosha matusi au kufanya vitu ambavyo viko nje ya maadili.
Lakini serikali hiyo ya Tanzania imekuwa ikimuona Zari the Boss Lady amekuwa akimtukana tena Mtanzania matusi kabisa katika mitandao ya kijamii na kurekodi video za kutukana matusi makubwa, na mwisho wa siku serikali ya Tanzania imeshindwa kuweza kumchukulia hatua huyo mwadashosti wa kuitwa Zari the Boss Lady. Akaongezea kwamba vile vile pia amesema ya kwamba Tanzania nzima hatujui Kiingereza, akiwa anamaanisha ya kwamba ni watu wote ambao tunaishi Tanzania hatujui Kiingereza, mpaka akiwemo presida wa nchi. Ndio kitu ambacho huyu mwadashosti wa kuitwa Mange Kimambi alichoweza kukiposti, lakini akasema ya kwamba anashangaa bado tu serikali kuendelea kufungia macho hichi ambacho kimefanywa. Kama haitoshi zaidi, akaweza kuongezea tena kwa kusema ya kwamba Zarina Hassan amekuwa akifanya biashara za kuvuka mipaka na amekuwa akitumia kodi zetu nyingi, lakini amekuwa hailipi serikali yetu kodi hata kidogo. Akauliza, TRA mko wapi kutokukamata huyu mtu ambaye anafanya biashara bila kuweza kulipa kodi? Cha tatu akasema ya kwamba Zari the Boss Lady ni Mganda ambaye anatoka kule anakuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya biashara huku nchini, lakini pia vile vile ni mhamiaji haramu kwa sababu hana ndoa huku wala hana kibali cha kuweza kuishi Tanzania. Inakuwa vipi anaingia tena Tanzania kwa ajili ya kufanya biashara za kwake? So ona jamaa kama vile anazidi kuweka mambo fulani hivi, kumwekea tu kingo kwamba Zari the Boss Lady asije tena. Akasema ya kwamba kwa maaskari sasa, kwa polisi ambao wanahusika na masuala ya uhamiaji, wanatakiwa wajiulize mara mbili mbili kwamba Zari the Boss Lady aliwahi kuzuiliwa kuvuka mpaka wa UK na mwisho wa siku akazuiwa kabisa kuingia pande zile. Inabidi maaskari hawa ambao wanahusika na masuala ya uhamiaji Tanzania wawasiliane na wakule immigration, mwisho wa siku waweze kujua makosa gani ya Zari ambayo yaliweza kumfungia mpaka yeye kuweza kufanya biashara za kwake. So mwisho wa siku ndo kama ikavaa sura mpya hivi in one way or another, ndo kitu ambacho so tunaona kabisa kwamba kama anazidi kumtengenezea hivi mazingira magumu sana huyu mwanadada wa kuitwa Zari the Boss Lady, ambapo tunamuona Diamond Platnumz design kama ametibuka hivi kuweza kumwekea wigo, lakini pia mwisho wa siku naye vile Mange Kimambi naye kaanza kujitokeza kwenye hili, lakini anakuambia kwamba siku zote pia strong woman ni yule ambaye hataangalia upande wowote, lakini mwisho wa siku atapambana yeye kama yeye kuhakikisha tu ya kwamba iko hivi. Watu wameongea mengi sana katika ile hapa hivi. Brother Mwijaku aliweza pia naye kuongea na kusema ya kwamba anamfananisha Diamond na mtu fulani ambaye anakuwa kama hajielewi fulani, kwa sababu haiwezekani mwanamke anakulelea watoto wako, familia yako, na mwisho wa siku bado unainuka katika mitandao ya kijamii kumsema na kumuongea kwa mabaya. Yote kwa yote, mimi siko upande wowote, kama niko neutral hivi naweza kupa hizi habari, lakini mtu ambaye anaweza akasema lolote ni wewe, mtu wa karibu sana wa News TV, kutupia komenti yako na wewe uweze kusema ya kwamba wewe unahisi hii hapa in one way or another imekaa vipi, au sio? Once again, kama nisiona mengi sana hivi, just drop your comment. Lakini kuna kitu ambacho kama nakisahau hivi, kwa sababu kuna siku tena ambapo Mange Kimambi aliwahi kusema ya kwamba anamtaka Zari the Boss Lady, na kuna siku ambazo alimpa siku kadhaa za yeye kuweza kuondoka katika ile nyumba ambayo anayoishi. Wanasema ya kwamba aondoke katika nyumba ya Mtanzania mwenzetu ili basi Mtanzania mwenzetu aweze kupeleka familia yake pale waweze kuishi. Lakini wanasahau ya kwamba Zari the Boss Lady yuko na watoto wawili wa Diamond, na mbali na watoto wa Diamond vile vile pia Zari ni mtu fulani ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana. Sio na mengi sana hivi, you just drop your comment hapo chini alafu uweze pia kuniambia lolote. Wanaitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, the king of social media. Ndo design kama niko na wewe pia right now kuweza kupa zile zote kali ambazo pia zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend hapa town, au sio? Vile vile basi ukiwa na breaking news yoyote, usisite wala usiogope kuweza kuidrop kwangu. Mtumie breaking news yako yoyote, na mwisho wa siku tutatuma waandishi wetu wa habari watakuja kuikava vizuri, na vile vile itaruka hapa hapa ndani ya News TV. Namba zinapita hapo chini ndo namba ambazo Itakusaidia wewe kuweza kunipa breaking news au kuna habari yoyote ambayo inabidi iweze kuruka pia kwa wakati, kwa sababu ndo News TV ndo ile ya Watanzania ambayo inayozidi kutrend. Kama sio na mengi sana, I'm signing out here once again and again and again. I can say bye.